Msikilizaji, na kwa sasa nampisha mwenzangu Beldin Waliaula akusomee muhtasari wa habari. Karibu Beldin.
Asante Sarafina. Marekani imesema kwamba wamesitisha usambazaji wa silaha za kijeshi kwa Ukraine kwani akiba yao ya silaha imepungua. Shehena ya mzigo wa silaha ambao ulikuwa utumwe Ukraine ungejumuisha mizinga na makombora ya anga. Ukraine imekuwa ikitaka sana makombora hayo ya kutoa ulinzi angani ili kulinda miji yake dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Msemaji wa ikulu ya White House amesema uamuzi huo umefikiwa kutokana na kuweka maslahi ya Marekani kwanza. Rais wa Marekani Donald Trump amekubali masharti yaliyowekwa ili kumaliza mikakati ya mwisho ya usitishwaji wa mapigano eneo la Gaza kwa siku 60. Kupitia mtandao wake wa Truth Social, Trump alisema watatumia muda huo kushirikiana na pande zote mbili kumaliza vita hivyo, na kusema anatumai kundi la Hamas watakubali mkataba huo, au sivyo hali itazidi kuwa mbaya. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Rais wa Marekani Donald Trump amesihi Hamas kukubali mkataba wa kusitisha mapigano kwa siku 60 eneo la Gaza, akiongeza kuwa Israel iko tayari kutekeleza mkataba kamili wa kumaliza vita hivyo, huku majeshi ya Israeli yakiendelea na operesheni eneo la Gaza. Trump alisema wajumbe wake walikutana na wajumbe wa Israel ambapo walijadili vita hivyo kabla ya ziara ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu nchini Marekani wiki ijayo. Trump alisema atakuwa na msimamo uliodhabiti kwa Netanyahu atakapozuru Marekani. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Iran kuafikiwa.
Mahakama Kuu nchini Costa Rica imeitaka bunge kumwondolea kinga ya kushtakiwa rais wa taifa hilo Rodrigo Chaves ili aweze kufunguliwa mashtaka ya ufisadi. Mahakama hiyo pia ilimtaka waziri wa utamaduni Jorge Rodriguez ajumuishe katika kesi hiyo. Bunge la taifa la Costa Rica linaendeshwa na viongozi wa upinzani. Viongozi hawa wawili aidha wamekana kuhusika na ufisadi wa aina yoyote serikalini. Na shirika la ndege la Qantas nchini Australia limesema kuwa wanafanya uchunguzi kuhusu mitandao yao kudukuliwa baada ya wadukuzi kupenyeza kwenye mitandao yao ya kununua tiketi za ndege ambayo ina data muhimu za wateja wake zaidi ya milioni 6. Kampuni hiyo ya ndege ya Qantas imesema wadukuzi waliweza kupata majina ya wateja wake, anwani za barua pepe, namba za simu na hata namba siku ya kuzaliwa, ingawa hilo halitaathiri shughuli za kawaida za kampuni hiyo. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo aliomba msamaha kwa wateja wao na kusema kisa hicho kimeripotiwa kwa mratibu wa usalama wa mitandao nchini Australia. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari umesomwa na Beldin Waliaula. Msikilizaji, unasikiza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kuyapata matangazo haya kupitia redio wa shirika mbalimbali. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Sarafina Robi nikiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Tukianza moja kwa moja ni kuwa mswada wa ushuru na matumizi wa rais wa Marekani Donald Trump umepitishwa na Seneti. Kulikuwa na mgawanyiko kutoka pande zote baada ya maseneta watatu wa chama cha Republican kuungana na Democrats kupinga mswada huo, ila makamu wa rais JD Vance alipiga kura iliyofanya maamuzi. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Mswada huo utarejeshwa katika bunge la wawakilishi ambapo kuna uwezekano wa kukabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya wanachama wa chama cha Rais Trump ambao wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongeza matrilioni ya dola kwenye deni la taifa la Marekani. Mswada huo ambao pia unapingwa na mshauri wa zamani wa Rais Trump, bilionea Elon Musk, utaongeza ushuru zaidi, kuongeza matumizi kwa jeshi na usalama wa mpaka na kupunguza malipo kadhaa ya huduma za afya. Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti John Thune alielezea umuhimu wa mswada huo na kuwashawishi maseneta na hivyo kuwa na kura ya nusu kwa nusu, lakini makamu wa rais JD Vance alivunja hilo baada ya kupiga kura ya kuvunja sare hiyo.
And since we took office in January, Republicans
Tangu kuchukua uongozi Januari, wanachama wa Republican wamekuwa wakitilia maanani kufanikisha mswada huu ulio mbele yetu hii leo, na tuko hapa leo Kupitisha sheria hii ambayo itawasaidia Wamarekani wanaofanya kazi kwa bidii.
on achieving the bill before us today. And now we're here, passing legislation permanently extend tax relief to hardworking Americans. President, that will spur economic growth, more jobs and opportunities for American workers.
Bwana Rais, hii itaboresha na kuchochea ukuaji wa uchumi na ajira zaidi na fursa kwa wafanyikazi wa Marekani.
That will rebuild our military, secure our economic growth, more jobs and opportunities for American workers.
Itajenga jeshi letu, kulinda mipaka yetu na kuonyesha mwelekeo mzuri ambao utapunguza ulaghai na matumizi mabaya kwenye programu za shirikisho.
That will rebuild our military, secure our borders, unleash American energy, and cut waste, fraud, and abuse in federal programs.
Naye mwanachama wa Democrat Chuck Schumer amesema kwamba kupitishwa kwa mswada huo kutaleta shida nyingi siku za usoni kwa Wamarekani.
Today's vote will colleagues for years to come.
Kura ya leo itawagharimu wanachama wa Republican kwa miaka mingi ijayo. Wanajamhuri wa Marekani wanaona uharibifu ambao umefanywa, hospitali zikifungwa, watu wakiachishwa kazi, gharama ya maisha ikipanda na deni likiendelea kuongezeka.
People see the damage that is done as hospitals close, people are laid off, as costs go up, debt increases.
Watajionea namna wenzetu walivyofanya na watakumbuka, na sisi kama wanachama wa Democrats tutahakikisha wanakumbuka.
We Democrats will make sure they remember it.
Sheria hiyo sasa itawasilishwa katika bunge la wawakilishi ambako linakabiliwa na upinzani wa chama cha Democrats na wale wa Republican, wengi wakipinga gharama ya juu ya bajeti hiyo pamoja na kupunguza huduma za afya na programu za msaada wa chakula kwa Wamarekani maskini. Mswada huo unapendekeza kuongezwa kwa dola trilioni 4.5 za kupunguzwa kwa ushuru kwa muhula wake wa kwanza na akiba ya dola trilioni 1.2 ikilenga mpango wa bima ya afya ya Medicaid pamoja na mswada wa chakula. Gharama ya juu ya bajeti hiyo pamoja na kupunguza huduma za afya na programu za msaada wa chakula kwa Wamarekani maskini. Mswada huo unapendekeza kuongezwa kwa dola trilioni 4.5 za kupunguzwa kwa ushuru kwa muhula wake wa kwanza na akiba ya dola trilioni 1.2 ikilenga mpango wa bima ya afya ya Medicaid pamoja na mswada wa chakula wa shirikisho. Kupunguzwa kwa huduma za afya kunaweza kusababisha wastani wa Marekani milioni 12 wa kipato cha chini na walemavu kupoteza huduma za afya. Kifurushi hicho pia kinarejesha mabilioni ya dola katika mikopo ya kodi ya nishati huku ikitoa nyongeza ya dola bilioni 350 kwa usalama wa mpaka na mpango wa Trump wa kuwafukuza wahamiaji wengi. Rais aliweka wazi kuwa lengo linasalia kuupitisha mswada huo katika bunge hilo katika siku zijazo na kuutia saini uwe sheria ifikapo Ijumaa Julai 4. Rais Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa mswada huo utapita na kwamba Wamarekani watafurahia. Kura za maoni zinaonyesha mswada huo ni miongoni mwa miswada iliyo na utata zaidi, huku wanachama wa Demokrat wakitumai kutumia hilo kama ajenda kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula wa mwaka 2026 wakati wanalenga kudhibiti kutawala bunge.
Sasa kando na hayo ya Marekani ni kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamekuwa na mawasiliano yao ya kwanza kwa njia ya simu baada ya muda wa takriban miaka 3 ambapo wamejadili kuhusu vita vya Ukraine na mpango wa nyuklia wa Iran. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamezungumza kwa njia ya simu kwa mara ya kwanza baada ya muda wa miaka 2.5 tangu kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja. Katika mazungumzo hayo, Rais wa Ufaransa amemsihi Rais wa Urusi kusitisha mashambulizi nchini Ukraine, ila Rais Putin amesema katika vita hivyo mataifa ya Magharibi ndiyo ya kulaumiwa. Wiki moja tu baada ya kusitishwa kwa vita vya Iran na Israel, marais hao wawili pia walizungumzia mradi wa nyuklia nchini Iran, huku Rais Macron akisema kuwa taifa lake na Urusi wanafaa kushirikiana kusitisha kabisa vita hivyo. Mapigano bado yanaendelea nchini Ukraine, huku vita hivyo vikiingia mwaka wake wa tatu tangu Urusi kuivamia Ukraine mwaka 2022. Kufikia sasa, juhudi za kupatikana kwa suluhu ya kudumu itakayoleta amani kati ya mataifa hayo mawili imegonga mwamba. Mazungumzo ya Macron na Putin kwa njia ya simu yalidumu kwa takriban saa 2 ambapo wawili hao walikubaliana kuwasiliana zaidi kuhusu Ukraine na Iran. Rais Macron aidha amesema kuwa taifa lake litaendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita vinavyoendelea, huku akitoa wito wa mapigano kusitishwa na makubaliano ya amani kuafikiwa.
Aidha, Putin amesema mataifa ya Magharibi kwa muda mrefu yalilenga maslahi ya Urusi katika masuala ya usalama na kuchangia kutokea kwa vita kati ya taifa lake na Ukraine. Rais huyo wa Ufaransa alimuonya Putin mara kadhaa kwa njia ya simu, hasa mwaka wa 2022 kwamba asifanye uvamizi nchini Ukraine. Macron amekuwa akitangaza msimamo wake kuhusu Urusi, akisema jaribio lao la kupanua mipaka yake ni tishio la usalama kwa wakazi wa Ulaya. Mazungumzo ya simu kati ya Rais Macron na Putin yanajiri baada ya mazungumzo ya hivi karibuni ya kutaka kupatikana kwa amani baina ya mataifa hayo mawili kutofua dafu. Haya yakijiri, shambulio la Ukraine katika mji wa Izhevsk limewaua watu watatu na wengine 45 kujeruhiwa. Hali ya hatari imetangazwa katika eneo la Udmurtia nchini Urusi baada ya Ukraine kulenga eneo hilo na kushambulia kiwanda kimoja cha kutengeneza silaha. Uwanja wa ndege wa mji wa Izhevsk pia umefungwa.
Tukiendelea ni kuwa wapiganaji wa kijihadi wamefanya msururu wa mashambulizi kwa vituo vya kijeshi katika miji kadhaa nchini Mali, ikiwa ni shambulizi la tatu kubwa zaidi dhidi ya jeshi tangu mwezi uliopita. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Jeshi la Mali lilisema lilizuia mashambulizi hayo yanayodaiwa kuwazuia zaidi ya wanamgambo 80 bila kusema kama kulikuwa na majeruhi wengine. Hata hivyo, kundi la Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin JNIM, ambalo ni kundi lililo na uhusiano na Al-Qaeda, ambalo lilisema ndilo lililohusika na mashambulizi hayo, limesema kwamba limedhibiti kambi tatu za jeshi. Kwa zaidi ya muongo mmoja, Mali imekuwa ikikabiliwa na uasi mbaya kutoka makundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mashambulizi kutoka kwa miungano inayotaka kujitenga. Katika taarifa iliyotangazwa kwenye televisheni ya taifa, msemaji wa jeshi Souleymane Dembele alisema kwamba adui wao alipata hasara kubwa katika kila eneo, kwani walishirikiana na vikosi vya usalama na ulinzi. Kanali Dembele aliongeza kuwa jeshi lilichukua silaha, magari na pikipiki kutoka kwa washambuliaji. Mashambulizi hayo yametokea katika miji kadhaa ikiwa ni pamoja na Binoli, Kayes na Sandere karibu na mpaka na Senegal. Pia kulikuwa na mashambulizi zaidi maeneo ya kaskazini karibu na mpaka wa Mali na Mauritania. Mkazi mmoja wa eneo la Kayes aliambia shirika la habari la AFP kwamba waliamka kwa mshtuko kufuatia milio ya risasi na waliona moshi ukifuka kuelekea kwenye makazi ya gavana wa eneo hilo. JNIM ilitaja shambulio hilo kama lililoratibiwa na la ubora wa juu katika taarifa waliotuma kwenye mitandao ya kijamii. Mnamo tarehe 2 mwezi wa Juni, wanamgambo walilenga kambi ya jeshi na uwanja wa ndege katika mji wa kaskazini wa Timbuktu. Siku moja tu kabla ya hilo, shambulio lingine liliwaua takriban wanajeshi 30 katikati mwa nchi hiyo.